فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Naam. Swali la pili nasema, je, nikisahau kusali safar wakati iliniwajibikia safari, je, nikija kukumbuka nilipe tena kama nilisali rakaa nne baada ya mbili? Hapa kuna mambo tunachanganya kidogo, wafahamu vizuri. Kuna mtu kasahau na kuna mtu kaacha kusudi, hukumu zake tofauti. Mtu ambaye kwamba alikuwa yuko safarini akasahau kusali ile sala ya safari mpaka akafika katika nchi sehemu yake, akifika kule anaisali raka nne kama kawaida, kama sala ya raka nne zile. Huyu alisahau huyu, kwa sababu anayesahau alisahau kitu kwa sala, kama Mtume alivyosema kwamba man nama ani sala au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha fadhalika waqtuha, atakaye lala sala ikampita au aliyesahau sala akaja akaikumbuka baadaye, basi aisali, huo ndio wakati wake. Kwa hivyo atakayekumbuka sala, ukikumbuka katika sala uko safarini, uja kukumbuka ushafika nyumbani ndio umekumbuka ulikuwa umesahau, utasali kwa mujibu pale ulipo sasa hivi, raka nne kamili, utapunguza. Kwa hivyo kama unasali raka nne basi hulipi tena. Halafu hali ya pili, kuna hali ya mtu kaacha kwa uasi, kafanya maasi, kaenda pahala alikuwa msafiri, yeye hasali. Huyu yeye akirudi, huyu hakusahau, huyu aliacha. Kwa hivyo akirudi atazisali, atazilipa vile vile katika safari, kama zilivyo katika safari. Sala zenye rakaa mbili rakaa nne zote atazilipa huko rakaa mbili mbili, kwa sababu kule alikuwa sala rakaa mbili vile vile hakusali. Akija huku atasali rakaa mbili, aliacha kusudi. Aliyesahau akija huku atalipa rakaa nne vile vile, atasali rakaa nne vile vile, kwa sababu ndio wakati wake ule alokumbuka sala. Wallahu tabaraka taala alam wa ahkam.